We work with China, wanatujengea mabarabara, wanafanya mambo kama hayo. Lakini China looks after China's interest. China looks after Chinese interest. Chinese do not look after Kenya's interest. Kenya looks after Kenya's interest. And the truth of the matter is that the Chinese macadamia industry is growing very fast in China. Na inasapotiwa na serikali ya China. Na inataka hiyo macadamia yote, si China wanatumia, inaelekezwa China ndio iuzwe Amerika, soko yenu. Sasa, so what is happening? Wanakuja circumvent that market, anachukua zenu, anachukulia hapa, anapeleka Amerika, bei ikufe huko. Bei ile nyinyi mnapeleka Amerika. If you don't supply America consistently, and it is done by the processors, kama hamsupply consistently, wataenda mara moja yote hiyo soko watapeleka China. Na hiyo ikimalizika, your price will go to 25 shillings. Wacha hiyo 100 tunasema, hata hiyo haitawezekana. So we need to look after Kenya's interest. Na mimi nataka mkubaliane na mimi. Hatuwezi kamwe kuanza kazi ambayo ni ya kuzorota ama kuharibu kazi ambayo nyinyi mnafanya. Hatuwezi. We cannot make a decision that is supposed to hurt our farmer. Kwani tunakuwa ni watu wa serikali ya aina gani ambayo haiangalii maslahi ya wakulima wake? When you see us telling these people, we don't want you to export this thing, we know what we are doing. We know what these Chinese are trying to do. Na hizi makampuni inakuja kununua, sio tu ati ni watu wa kawaida. It's a plan, long-term strategy. Na sisi pia tuna long-term strategy zetu. Na mimi ningewasihi wale ambao ni processors. Processors. When you are processing macadamia, tafadhali wale vijana ambao mnaajiri kazi, pia tafuteni hapa. Those people, these farmers who grow macadamia, kujeni hapa mwachukulie pia vijana wengine wafanye kazi processors. Is enlightened self-interest. Wataelewa ya kwamba kule processor kule mnafanya kazi wanaweza faidika mara mbili. Wewe mkulima upeleke your nuts to the processor, kijana yako ama msichana wako afanye kazi kule kwa processing factory. Ikienda na Mchinese, hakuna siku hata moja huyo kijana ama huyo msichana ataajiriwa kazi China. It's never going to happen. Vile tumefanya ni kupeleka hiyo kazi, tunapelekea Mchina afanye kazi. Mtoto wa Mchina ndio atapata kazi ya ile makadamia, wewe mkulima huko hapa nazo. Mnataka mtoto wa Mchina apate hiyo faida ama mtoto wenu? Nionyeshe na mkono, mnataka mtoto wa nani? Wako ama wa Mchinese? Kwani wewe ni Mchinese? Kwa hivyo jameni, kwa hivyo please understand, we are doing this in the interest of our farmers. And let me specify this. Wakati AFA ilisema bei ni 100, haikusema that is the price. Ilisema, nasikiza na maskini na masikio mawili, ilisema that's a minimum price. Minimum. Minimum ni kusema nini? Ni kusema hakuna mtu anaweza kuja kwako kwa shamba akwambie ananunua na shilingi 90. Because the minimum set price is 100 shillings. That is not the maximum. Maximum inaweza kufika 1000. Hata 1000 inaweza fika, na itafika hapo tukifanya vile tunapanga hapa. Wanasema juu ya minimum. Na hiyo it is to protect the farmer. Lakini tukijipanga, we will never discuss the minimum price because we will always be higher than the minimum price. Na ile maneno tumeambiwa, ile mambo ya aggregation, ile mambo ya kutengeneza association and cooperatives, that's the way to go. Mkiwa pamoja, bei itaenda juu.
Ile lockdown nimekuja kuannounce leo ni lockdown ile ya wale ambao wanaharibu mimea ambayo nyinyi mnatengeneza. Na sio lockdown, hiyo ni lock in. Bwana County Commissioner, ni vizuri yuko hapa kwa sababu ni vizuri tujue pia kuna watu wa kuwa locked in, wale ambao wanaiba makadamia huko kwa mashamba. Si kwa watu kama hawa. Hao tu ndio tutasema they should be locked in.